Asante sana mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa BASATA, katibu mtendaji samahani. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nashukuru, napenda kutoa shukrani kwa siku ya leo kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa. Nafikiri ameeleza vizuri Bwana Kevin kuhusu hatua za huko ambazo zilizofanyika, lakini ningependa kabla kwenda mbele kutambulisha kamati yangu, wajumbe baadhi ambao wameweza kunijoin siku ya leo. Tunaye hapa huyu Iron Lady bibie Christian Mosha au Seven, ambaye ni makamu mwenyekiti wangu, na tunaye mjumbe mwingine Bi Natasha Stambuli kutoka Boomplay. Watu wengine wa kamati ambao hawapo hapa, yuko vile vile producer mbobevu ambaye ni P-Funk Majani, wote nafikiri tunamfahamu, na vile vile tunaye mwakilishi toka BASATA Bwana Mrisho Mrisho na mwakilishi wetu mwingine ambaye anakaa South Africa anaitwa Chris. Sasa kamati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Michezo, Utamaduni na Michezo, baada ya kuunda hii kamati, nafikiri mtaona kwamba kamati imebobea watu wenye hadhi ya juu kwenye mambo ya entertainment na mambo ya event. Sisi tukaona ni kwenye nia ya kujenga hizi tuzo tutuweke nia yetu kamili. Na ningependa kuiweka hapa kwenu tena. Nia yetu ni kujenga hizi tuzo ziwe moja ya tuzo zenye hadhi kubwa Kiafrika na kimataifa. Kwa hiyo ndio ilikuwa nia yetu ambayo tuliweka wazi kabisa toka mwanzo. Tunataka hizi tuzo si tu zirudi hadhi ya zamani, zizidi hata ile hadhi ya zamani iliyokuwepo. Na vitu kama hivyo ndio iliweza hata kuwavutia watu bobevu kama MTV Base na BET ambao bado tuko nao leo. Lakini najua shauku kubwa ni kuhusu nominations ambayo ni hatua nyingine hizi tuzo. Lakini ningependa kuwatambulisha kampuni ambazo zimeunga mkono hii safari ya kutoa tuzo na kuweza kufanikisha vitu hivi. Tukumbuke kwamba jukumu hili sio la kwetu tu au sio la BASATA au wizara pekee, ni la kila mtu anaweza kutoa mchango wake. Kwa hivyo nashukuru sana hata taasisi za serikali zimekuja kutujoin. Ukiangalia kwenye bango hapo nyuma, unafikiri mnaona watu kama TPA ambalo ni lango kuu la biashara hapa nchini ambao wameunga mkono hizi juhudi. Vile vile NIC au shirika la bima la taifa, hawa ni wazoefu wabobezi kwenye bima, biashara ya bima hapa Tanzania, na wamekuja. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi, wakurugenzi viongozi, management na uongozi mzima wa haya mashirika ya umma kujumuika nasi kwenye hii safari. Lakini kikubwa vile vile na napenda kuwatambulisha washiriki wengine ambao ni kampuni kongwe kabisa kwenye utengenezaji, usambazaji wa vinywaji baridi. Nafikiri ukiangalia mezani tuna vinywaji bora kabisa vya Pepsi na wao wana uzoefu mkubwa sana wa kufanya kazi na wasanii mbalimbali duniani. Wao kusema kweli wametunga mkono, na ningependa kumwalika mwakilishi. Karibu Pepsi, welcome to say a few words. Karibu kama ungependa kusema neno machache. Karibu Jaffa.